Bongo Trendy TV.
Poa. Bana, niko na Queen Anjella. Kama tunamdai EP yetu na albamu yetu. Inakuwaje Anjella?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Zatoka mwaka jana, maana tulitoa Toroka mwaka jana, video mwaka huu. Bado tunakudai mwaka huu eh?
Bado mnanidai.
So far mwaka umeendaje kwako?
Namshukuru Mungu, mwaka umeingia salama, umeingia vizuri. Kwa hiyo kama tunavyoona tunapambana. Yes.
Mapambano yanaendelea?
Yeah.
Sawa. Anjella, watu wamekumisi kweli kweli. And unafahamu ile kama mashabiki zako wamekuwa wakikumisi kwa muda mrefu kidogo. Au mashabiki zako unawatoaje kio wiki Anjella?
Napenda tu kuambia kwamba tarehe 9 mimi nawaachilia mzigo.
Tarehe 9 mwezi huu.
Kesho kutwa tu.
Unaachia jiwe.
Jiwe moja matata sana.
Okay, sawa. The reason ya kukaa kimya ni nini?
Ah?
Sababu ya kukaa kimya ni nini?
Ya kufanyaje?
Sababu ya kukaa kimya mwaka huu mpaka hivi sasa kutoa project.
Unajua niko chini ya lebo na kuna mambo mengi, mipango mingi. Kwa hiyo nipende tu kuambia kwamba hivi karibuni sasa mambo yanawaka. Yeah.
Nakumbuka juzi kati ulikuwa umeenda kwenye press, ulikuwa umevaa track I mean, ya green. Jana nikaona watu wamepost kwenye mitandao ya kijamii, fashion yako inaitwaje, na wakatagiwa baadhi ya waandishi wa habari ambao wanahusika na fashion. Kwa namna moja na namna nyingine, ili swali linarudi kwako, ile fashion yako ilikuwa inaitwaje?
Jamani, mimi mambo majina fashion tena hayo. Kwanza sijaiona.
Au just unavaa tu unakuwa unapendeza?
Mimi hayo mambo siwezi kukaa kuelezea, sijui fanyaje fanyaje, lakini tu niseme kwamba nataka nikujibuje kwamba naitwaje?
Just watu waliomba kufahamu ile fashion ya Anjella alivaje. Kwa tunafahamu wanawake ni watu ambao mnafuatilia mitindo. Kwa kweli kwaje ama just tulivaa yasulisia kuvaa vile casual tu night nini?
Mimi tu niliandaa nikasema kwamba nitaivaa. Yes.
Competition inazidi kuwa kubwa Anjella. Mwaka jana ulianza poa, ulikuwa na tempo ile kubwa kweli kweli. Tunaweza kurudi katika ile tempo ambayo tulikuwa tumezoea mwaka jana, let's say bale mawe tumawe, sina bahati na nini, maana mwaka huu watu wanakupima baada, wanasubiri hey, Anjella atatuashia moto.
Kiukweli nisitaki kuongea sana, lakini kama nilivyoambia kuanzia tarehe 9 natoa single. Baada ya hapo nawaachilia EP, then mambo mengine yataendelea. Yeah.
Katika EP ile ya mapiano bado ipo pale pale.
Ile mapiano imba na Konde?
Kuna ile mapiano uli perform kwenye birthday yako kionjo. Remember?
Kwenye EP yangu mimi kuna, sijui nisemaje, hamna mapiano, hakuna singeli, ila kuna nyimbo fulani hivi za kinaija naija.
Kama nobody.
Kama nobody, lakini zaidi ya pale. Hey. Baby come closer, I miss us my love. Dun, dun.
Kuna ule ukweli ambao ufichiki. Watu wanakukompea na Zuchu. Kibiashara sio vibaya, kimziki sio vibaya. Ukiangalia mpinzani wako labda kashatoa ngoma kama mbili mwaka huo. Haikupi hofu pengine ile kiupinzani, mashabiki wanawashindanisha. Pengine wao ushindani naye, ila mashabiki wanashindanisha. Pengine au hofu kasi ambayo Zuchu anao hivi sasa labda za ngoma ambazo ametoa.
Mimi naweza kusema tu kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo wakati wangu mimi unafika na wakati wake yeye ulikuwa ni ule wa kutoa, lakini niseme tu kwamba wakati wangu mimi umefika. Yes, kwa hiyo
Hapa kati kulikuwa kuna zile tuhuma za wasanii kutoka Konde Gang kuhusishwa kutoka. Tulianza Country Boy, and official kama ametoka, akafuatia Chidi na Kiri. Then watu wakasema next Anjella bwana. Kwako wewe, nilipiga story na Chidi aliniambia yeye kutoka Konde Gang tusahau. How about Anjella?
Kwanza hayo maneno ni ya watu. Mimi mwenyewe sikuwahi kuyasikia, ila nilisikia kuanzia juzi nilipokuwa naulizwa kwenye interview. Sina mpango wa kutoka Konde Gang kwa sasa hivi, ila Mungu atakapojalia baadaye kuna kukua. Siwezi kusema siwezi kutoka maisha yote, kuna kukua. Kwa hiyo Mungu atakapojalia hapo baadaye it's okay, lakini kwa sasa hivi sina mpango. Yes.
Watu wanatamani kufahamu toka Anjella aanze muziki, ana asset gani kubwa ukitoa gari alopatiwa na Konde?
Kufanyaje?
Una asset ipi kubwa ukitoa gari ambayo Konde alikupatia toka uanze muziki career yako? Kitu gani kikubwa ambacho umefanya pengine kwa familia yako wewe mwenyewe binafsi?
Sina la kukujibu.
Kabisa. Kuna wale mashabiki lazima, unajua ni msanii eh? Tunaona kina Diamond, kina Harmonize wanafanya hivyo, wamenunua magari, wanajenga nyumba kwa inspire vijana wenzao ambao wako mtaani wenye ndoto kama wewe, you understand? Kufika level fulani hivi ambayo ni kubwa kwako wewe, labda Anjella, hebu wape inspiration yao vijana. Unajua Anjella unakubalika wewe.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa, tunatamani kuona assets ambayo unayo pengine.
Unajua kila jambo pale ambapo linaonekana ujue limepangwa lionekane. Mimi nitakuja kuwaonyesha mambo ambayo sihitaji kuongea. Mimi mara nyingi sipendi maneno, napenda vitendo. Kwa hiyo mambo ambayo mimi kama mimi nitakuwa nina yanani sijui nisemaje, lakini ni nyie wenyewe mtakuja kujionea. Sio mtu wa kusema niongee, sipendagi kuongea. Napendaga vitendo. Yeah.
Bado uko single? Bado upo single? Yako kwamba Lulu bwana alipost juzi kati asema usingle unachosha. Mimi nikasema nataka nifahamu experience ya Anjella. Usingle ni kweli unachosha?
Kama umeamua hauchoshi. Lakini kama mwenyewe umeamua kwamba bana sasa hivi sitaki kuwa single, unaanza kujifikiria, unaanza kutoa sababu, lazima utaona tu kwamba inachosha. Lakini kwangu mimi bado haijanichosha.
Sawa. Mara nyingi watu ambao mna majina ma influencer mnatamani kuwa na wanaume ambao wana kipato kikubwa, au sio? Wanasema fedha bwana. Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanapenda pesa au wanapenda thamani?
Mimi napenda thamani, lakini pesa nayo kila kitu.
So kama ana hela akae mbali.
Mimi naimba. Naimba ili iweje? Niwaburudishe, lakini pia hapo hapo nipate pesa kwa ajili ya kujibrand. Kwa hiyo pesa ni kila kitu. Hapo kila kitu kina umuhimu wake, ila kila kitu kina uzito wake.
Kuna time pesa lazima iwepo bwana.
Kuna wakati pesa inachukua nafasi yake.
Hebu tuambie, kuna vijana wana ndoto za kumoa Anjella, wako na nia nzuri kabisa juu yako wewe. Hebu tutajie sifa ambazo yes, I wanna finish bro. Let me finish and then you go. Au sio? Just two minutes only. Okay, sawa. Kuna wale vijana ambao wako mtaani wana ndoto za kumoa Anjella bwana, wanasema mimi nikimuoa Anjella nitatulia kabisa au nitamuoa Anjella. Ni sifa gani za mwanaume unatamani awe nazo ili aweze kuwa na Anjella? Hebu tuambie hizi sifa ili tuhifadhi ya maneno, kesho na kesho kutwa tuje kukukumbusha kwenye harusi yako.
Kwanza awe mpole, lakini sio mpole muda wote. Kuna wakati akili zake inabidi ziendane na zangu. Lakini pia awe anajali. Hayo mengine kikubwa kingine upendo, hayo mengine yanarekebishika.
Muonekano vipi?
Cha kwanza upendo, ajali, hayo mengine yanatengenezeka.
Muonekano utatengeseka tu.
Yanatengenezeka.
Okay, sawa. Tabia gani upendi kutoka kwa wanaume wa kibongo bongo? Toka mwanzo umaarufu wako nafikiri wewe ni mtoto wa kike, ku approach hiyo ni kitu cha kawaida. Kitu gani ambacho kipendi kutoka kwa wanaume wa Kitanzania?
Sasa nitasemaje sipendi wakati sijawahi kuingia kwenye mahusiano?
Yaani zile tu umekadisiwa yani.
Kile ambacho mimi waongo. Waongo sana.
Wanaume wa kibongo?
Waongo sana.
Bongo kwenye nini? Kwenye pesa, kwenye ahadi za kukupenda.
Kitu waongo waongo tu yani. Basi tu yani. Unajua kuna mtu mwingine unamkuta muongo muongo tu mpaka mtu unamuonea huruma. Nawaonea huruma sana watu ambao kwenye mahusiano kiukweli.
Unaona huruma?
Watu ambao kwenye mahusiano.
Ukiwa single una enjoy.
Kila siku wana enjoy, hamna anayekuuliza lolote. Uko free.
Sawa, bana mimi nakushukuru time yako.
Nashukuru pia.
Bongo Trendy TV.